Bodi ya Mapato Zanzibar na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kwa upande wa Zanzibar wameagizwa kuwasimamia na kuwachukulia hatua za kisheria wafanyabiashara ambao watakwenda kinyume na miongozo ya serikali katika ukusanyaji wa mapato. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdalla ndiye ameagiza hayo leo wakati akiahirisha mkutano wa sita wa Baraza la 10 la Wawakilishi, akisisitiza kuwa si nia ya serikali kuwakandamiza wafanyabiashara.
Naiagiza Bodi ya Mapato ya Zanzibar ZRB na Mamlaka ya Mapato ya Tanzania TRA kwa upande wa Zanzibar kushirikiana kwa pamoja kuwasimamia na kuwaelimisha wafanyabiashara watakaokwenda kinyume na miongozo ya serikali katika ukusanyaji wa mapato kuwa hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao, kwani serikali haina lengo la kuwakandamiza wafanyabiashara, bali tutahakikisha wafanyabiashara wanapata faida na serikali inakusanya mapato kwa maana ya win-win situation. Aidha, na uagiza uongozi wa Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda kwa kushirikiana na taasisi ya kusimamia vyema bei za bidhaa ili kuepuka na kwa kupanda bei kiholela, hasa katika kipindi kijacho cha mwezi mtukufu wa Ramadhani na miezi mingine yote.